Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 400 lijibiwe. Asante.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, la sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishaji wa halmashauri za mji nchini unazingatia sheria ya serikali za mitaa sura na 288 mamlaka za miji, ambayo imeainisha taratibu na vigezo vinavyopaswa kuzingatiwa. Hivyo nashauri pendekezo hili lijadiliwe kwanza katika vikao vya kamati za maendeleo ya kata, baraza la madiwani, kamati ya ushauri ya mkoa na kamati ya ushauri ya mkoa. Endapo vigezo hivyo vitadhiriziwa, Ofisi ya Rais TAMISEMI haitasita kuyafanyia kazi mapendekezo haya ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, mji mdogo wa Mbalizi unapata maji kutoka chanzo cha Ilunga chenye uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 3024 za maji kwa siku pamoja na visima 10 vya maji ambao vina uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 6300 kwa siku. Mji wa Mbalizi umeingizwa katika mpango wa maendeleo ya sekta ya maji awamu ya pili, ambapo Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa kushirikiana na halmashauri inakusudia kuunganisha mji huo na mamlaka ya maji ya mkoa wa Mbeya ili kupata maji yanayotosheleza mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa mji wa Mbalizi watapata huduma za afya kupitia hospitali teule, wanapata huduma ya afya kupitia hospitali teule ya Mbalizi pamoja na hospitali ya Jeshi la Wananchi ambazo halmashauri imeendelea kutoa mchango wa dawa na watumishi. Hivyo katika mwaka wa fedha 2016/2017 kipaumbele kimewekwa katika kukamilisha ujenzi wa zahanati 8 ndani ya halmashauri zilizoanza kujengwa kwa nguvu za wananchi.
Waziri amepotoshwa kwenye jibu B sehemu ya kwanza ya swali langu na kuwapotosha wananchi wa mji mdogo wa Mbalizi na pia kulipotosha bunge. Je, waziri atachukua hatua gani kwa afisa huyo aliyempotosha? Swali la pili, kwa kuwa ndani ya mji mdogo wa Mbalizi kuna ardhi ya zaidi ya ekari 5,000 ya iliyokuwa Tanganyika Packers na haijaendelezwa kwa zaidi ya miaka 30 sasa, na kwa kuwa halmashauri ya Mbeya imetenga eneo mahususi kwa kunenepesha mifugo na kwa ajili ya kiwanda cha nyama, je, ni lini serikali itarudisha ardhi hiyo kwa halmashauri ya Mbeya kwa madhumuni ya makazi bora na huduma za jamii?
Ofisi ya Rais TAMISEMI tunapofanya hizi kazi, jumla letu kubwa tunahakikisha kwamba coordination inakamilika vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kama unaona kwamba kuna mapungufu, bahati mbaya huja clarify ni eneo gani ambayo inaonekana halijakuwa sawa sawa, ili mradi kama mimi naibu waziri wa ofisi ya TAMISEMI nijue kwamba eneo gani ambayo halikukaa vizuri. Swala la upotoshaji limekuwa ni jumla, lakini hili tulielekeza katika ofisi za mikoa zote kwamba marasi wote wako responsible katika majibu yote yanayojibiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo nitaka angalau ungenipa ufafanuzi ni eneo gani unaona kwamba lilikuwa na mapungufu tuweze kulifanyia kazi kubwa, kwa sababu lengo kubwa ni kujenga kwamba jinsi gani majibu yawe sawa sawa kwa ajili ya kuboresha mahitaji ya wananchi wetu. Nilifika mbele nilipokwenda kutembelea Iyunga, lakini nikafika katika jimbo la mheshimiwa, na mimi nipongeze serikali pale kwa sababu kuna juhudi kubwa imefanya pale. Kuna machinjio ya kisasa sasa inafanyika kwa ajili ya uchinjaji wa nyama tena wa kisasa katika eneo hili la Mbeya. Lakini kwamba kuna eneo kubwa sasa, eneo hili jinsi gani litafanyiwa kutwaliwa kurudishwa kwa wananchi kwa ajili ya makazi. Nadhani sasa jambo hili ni jambo la mchakato, sio jambo la kutoa maelekezo tu hapa nini kifanyike haraka haraka, kwa sababu lazima tufanye tathmini ni kitu gani kilichokuwepo hapo, kwa sababu inawezekana ukienda ndani kuna migogoro mingine ya ziada. Kwa hiyo naomba niseme ni kwamba hilo ni swala zima la mchakato. Naamini kwamba baraza la madiwani likikaa litafanya maamuzi, litapeleka mapendekezo, alafu vyombo husika vitakuja kufanya tathmini. Vitaporidhika, TAMISEMI ofisi ya ardhi tutafanya utathmini wa kina kwamba eneo hilo linaweza kurejeshwa kwa maslahi ya wananchi. Lengo kubwa ni kwamba mwisho wa siku wananchi wapate huduma ambayo inahitajika katika maeneo yao.